Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.
Cha Kutoka, na leo tunaiangalia sura ya 30. Jambo kubwa ambalo tuliliona katika sura ya 29 ilikuwa ni maagizo ya Mungu kwa Musa, naye alimwambia Musa awaweke wakfu ama awapake mafuta Haruni kuhani pamoja na watoto wake watatu ili waweze kumtumikia Mungu katika hema la kukutania. Na tuliona ya kwamba huduma yote ili ipate kibali mbele za Bwana, lazima yeye anayemtumikia kama mchungaji, kama kuhani, apakwe mafuta na mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu alipakwa mafuta kabla ya kuanza huduma yake, na Biblia inaandika katika Luka sura ya 4 mstari wa 18 kwamba Yesu akitamka, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa. Haleluya! Amenituma vipofu wapate kuona tena, kuwaweka huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amina. Tuliona ya kwamba muhuri ni alama, na muhuri wa Roho Mtakatifu ni alama ya kwamba wewe na mimi tumepakwa mafuta kusimama kama makuhani wa Yehova. Mtu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu ana nguvu ya Mungu. Mtu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu ana nguvu ya Mungu. Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi wake ya kwamba kaeni Yerusalemu, hamwezi kwenda Yudea, Samaria, hamwezi kutoka nje ya Israeli, hamwezi kwenda Rumi kama hamna nguvu. Mafuta ama mpakwa mafuta ana nguvu ya Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Yeyote yule ambaye amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, amepakwa mafuta na Mungu, ni kiumbe kipya. Mafuta humbadilisha mtu kuwa tofauti na vile alivyokuwa awali. Kama maisha yako yalikuwa ni kuenenda katika dhambi, dhambi hiyo inaondolewa, inatakaswa. Nafsi yako, moyo wako, kufikiri kwako kunaanza upya. Unafikiri katika roho wa nuru. Kusema kwako unasema kama Yesu. Kutenda kwako ni kutenda kama neno la Bwana linavyosema. Yeye aliyepakwa mafuta, kama alikuwa mwizi, tabia hiyo hatakuwa nayo. Kama alikuwa mchawi, hata tamani kuua tena. Anakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema yeye aliyepakwa mafuta anakinga dhidi ya ufalme wa kuzimu. Ndivyo neno lake linavyosema katika Zaburi ya 89 mstari wa 23. Na tulisema ya kwamba uisome Zaburi ya 89 yote, utaona Katika sura hii moja tu ya Biblia, faida ama umuhimu wa wewe uliokoka kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na maana ya kinga ni hii ya kwamba katika vita vya kiroho hauoni kwa macho yako, lakini Mungu anakupigania. Watatuma uchawi, watatuma uganga, watatuma mapepo, watatuma nyoka, watatuma simba, watatuma fisi. Katika ulimwengu wa roho, chochote kile watakachokileta katika maisha yako, hata kama hukioni kwa macho, hata kama ufahamu wako hautagundua ya kwamba mchawi huyu, ya kwamba shetani ametuma silaha ya maangamizi, Bwana atakushindia. Wapakwa mafuta wanalindwa na Bwana. Mafuta ni kinga na ni ushindi dhidi ya maadui. Yeye aliyepakwa mafuta, kama ilivyosema Zaburi ya 89, ana mamlaka juu ya nguvu za giza. Ana mamlaka juu ya joka, juu ya wachawi na wote ambao wanamtumikia shetani kujenga ufalme wa giza. Ana mamlaka juu yao ya kuvunja madhabahu zao, ya kuvunja ngome zao. Katika Zaburi hii ya 89 neno la Mungu linasema kama haujapakwa mafuta huduma yako haiwezi kupanuka. Kwa hivi ni huduma ya uimbaji haiwezekani. Huduma yoyote haitapanuka, haitakuwa, haitaongezeka. Ni kanisa halitaongezeka kama hauna mafuta kutoka kwa Bwana. Amen. Na pia tuliona ya kwamba mpakwa mafuta anainuliwa juu ya ufalme wa dunia hii, ana heshima mbele ya ufalme wa dunia hii. Akiingia ofisi yoyote ya wakuu wa dunia hii atapata kibali. Maneno atakayotamka yatakuwa na nguvu, yatapokelewa na wakuu wa dunia hii na viongozi wa dunia hii na kutekelezwa. Jioni hii ya leo tuendelee na sura ya 30 ya kitabu cha Kutoka. Nami nitafundisha kwa kutazama vifungu vya Biblia vilivyoko katika sura hii ya 30. Na ukisoma sura hii ya 30 mstari wa kwanza, kwa habari ya kutengeneza madhabahu ya dhahabu, na madhabahu hii inaitwa madhabahu ya uvumba. Madhabahu ya nini? Ya uvumba. Kwa hivyo kifungu cha kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inatueleza kuhusu uvumba na upatanisho. Tuliona kwamba katika hema la kukutania kulikuwa kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza iliyohudumiwa na makuhani iliitwa patakatifu, na sehemu ya pili iliyoitwa patakatifu pa patakatifu, kuhani mkuu aliyekuwa Musa mara moja aliingia katika mwaka. Na tuliona kwamba mahali palipoitwa patakatifu palikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa na meza ya mikate ya uonyesho, na mikate ile ilikuwa 12. Pia kulikuwa na kinara cha taa, na kinara hicho kilikuwa na taa 7. Na karibu na pazia lililogawa patakatifu na patakatifu patakatifu kulikuwa kuna madhabahu ya dhahabu iliyoitwa madhabahu ya uvumba. Kwa hivyo sura hii tunaona Mungu akimweleza Musa kuhusu madhabahu ya uvumba na namna ambavyo uvumba utatumika katika hema la kukutania. Biblia inasema uvumba maana yake ni manukato, manukato yaliyo ndani ya moshi ndiyo uvumba.
Manukato yaliyo ndani ya moshi ndiyo uvumba. Yalipatikanaje? Biblia inaeleza mchanganyiko wa vitu vinavyotoa harufu nzuri, na nimechukua baadhi ya vitu katika sura hii, mstari ule wa 34 na 35. Mungu anamwambia Musa namna atakavyotengeneza uvumba, akisema, jitwalie manukato mazuri, yaani natafi na shekeleti na kelbena, viungo vya manukato vizuri, pamoja na ubani safi. Vitu hivyo vyote na viwe vya kipimo kimoja, nawe utafanya uvumba wa vitu hivyo. Manukato ya kazi ya ustadi wa mtengenezaji manukato yatakuwa yamekolea, safi, matakatifu. Amina. Kwa hivyo uvumba ni manukato, manukato yaliyo katika moshi. Huu moshi unatoka wapi? Unatoka kwenye vitu vyenye asili. Asili yake ni harufu nzuri. Na vitu hivi Biblia imevitaja ya kwamba ni moja, natafi; mbili, shekeleti; tatu, kelbena. Na vitu hivi ni miti. Unajua ipo miti ambayo ina harufu nzuri. Natafi, shekeleti na kelbena. Kwa mchanganyo ulio sawa, Musa alichanganya. Uvumba ulipatikanaje? Neno la Mungu linasema baada ya kuchanganya vitu hivi vitatu, Musa alitakiwa kuvichoma. Kufanyaje? Kuvichoma. Na anavichoma katika ile madhabahu ambayo ni madhabahu inaitwa madhabahu ya uvumba. Vinapochomwa, moshi unatoka. Ule moshi unaotoka una harufu ya manukato, na manukato hayo ni uvumba. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema katika Waebrania sura ya 8 ya kwamba kila kitu ambacho kiliwekwa katika hema ya kukutania ama kilitumika katika hema la kukutania kilikuwa ni kivuli ama mfano wa mambo ya kiroho yale yaliyoko mbinguni. Leo hii hatuchukui uvumba, hatuchukui ubani na kuuchoma ndani ya hekalu ama ndani ya kanisa. Biblia inasema uvumba ni maombi yako. Amina. Uvumba ni maombi yako. Wakati wa Agano la Kale, waumini walikuwa hawaingii katika hekalu, walikuwa hawaingii katika hema la kukutania, ni makuhani peke yao waliingia. Kwa hivyo moshi ule wenye manukato uliopanda, maana moshi ni kitu ambacho kikitokea chenyewe hupanda kwenda juu na hautakiona tena. Moshi haujawahi kurudi chini. Ukitokea unakwenda mbinguni ama unakwenda mawinguni. Ilikuwa ni kiashiria cha maombi, na ndani ya maombi kuna mahitaji ya wale ambao makuhani waliwakilisha makabila 12 ya Israeli. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 141 mstari wa 2 ya kwamba sala yangu ipae mbele zako, Kama nini? Uvumba. Maombi yangu, sala yangu na ipae mbele zako Mungu kama uvumba. Daudi alijua uvumba wakati ule wa hema la kukutania ulikuwa na maana ya maombi. Amina, yaliyopaa mbele za Mungu. Kwa hivyo Daudi katika sala yake anamwambia Bwana, sala zangu, maombi yangu yapate kibali mbele zako, kama vile ulivyokukubali uvumba, ulivyoyapokea manukato ya uvumba, maombi yangu pia, sala zangu pia ziwe manukato kwako. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 8 ya kwamba hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vimejaa nini? Vilivyojaa manukato, ambayo ni nini? Ni maombi ya watakatifu. Biblia inasema maombi ni nini? Manukato. Maombi ni nini? Manukato mbele za Bwana. Biblia inasema uvumba ni manukato. Uvumba ni manukato mbele za Bwana katika Kutoka 30:1-10. Na Biblia inasema katika Ufunuo 5 mstari wa 8 ya kwamba manukato ni nini? Ni maombi. Kwa hivyo kumbe Mungu anapendezwa na maombi yako. Ni kitu mbele za Bwana, manukato kinachopendeza, kinachofurahisha. Natamani mtu mmoja angekuwa na nguvu, angekuwa na kiu, angekuwa na njaa ya maombi kila wakati. Na ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Luka 18, imewapasa kuomba siku zote, wala msikate tamaa. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, nenda mbele za Bwana. Kumbe maombi yako sio tu mahitaji, sio tu kupeleka mbele za Bwana mahitaji yako. Maombi yako mbele za Bwana ni kitu kinachofurahisha, ni manukato. Amina. Ndivyo Biblia inavyosema. Manukato ni maombi ya watakatifu. Na neno la Mungu linasema katika Kutoka 30 ya kwamba makuhani walipaswa kila wakati kuhakikisha uvumba unachomwa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Madhabahu ya Bwana ijae manukato. Biblia inasema hema la kukutania, madhabahu ya Bwana ya kwanza ni moyo wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama mwili wako ni hekalu, ndani yako lazima kuwepo na uvumba. Uvumba ni manukato, na manukato ni maombi ya watakatifu. Kwa hivyo ndani ya moyo wako, katika maisha yako, jitahidi uwe ni mtu wa maombi, mtu wa kuomba. Panga muda maalum wa kwenda mbele za Bwana. Haleluya. Neno la Mungu linasema Katika Waebrania 8 mstari ule wa 5 ya kwamba chochote kilichowekwa ndani ya hema la kukutania kilikuwa ni picha ya kile kilichoko mbinguni, kilikuwa ni kivuli ya mambo ya kiroho yanayofanyika mbinguni. Kwa hivyo kama ni kinara cha taa, basi zile taa saba zilimaanisha makanisa mangapi? Saba, kama tulivyoona. Kama ni kuhani mkuu kusimama patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka, Biblia ilikuwa inaonyesha kivuli cha kuhani mkuu atakayekuja ambaye yupo sasa, Yesu Kristo. Na ilikuwepo madhabahu ya uvumba, na uvumba ukiunguzwa, moshi ule ukatoa manukato yaliyokwenda mbele za Bwana. Maombi ya mtakatifu ni manukato mbele za Mungu. Maombi ya mtu aliyeokoka ni manukato mbele ya Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza la kufikiria katika maombi sio mahitaji uliyo nayo, sio kumpelekea Bwana shida ulizo nazo. Jambo la kwanza la kufikiria katika maombi ni kwamba maombi haya ni manukato mbele zake Bwana. Bwana hufurahi unapoomba. Bwana husifiwa katika maombi. Na kila uendapo mbele za Bwana, litaje jina lake, utaje ukuu wake, taja nguvu zake, ufalme wake na mamlaka yake. Na hata ukiishia kulisifu tu jina lake, hayo ni maombi ambayo yanapata kibali mbele za Bwana. Sio kila wakati uende mbele za Bwana ukimwomba Bwana kitu. Nenda mbele za Bwana kwa sifa tu na shukrani na kulitukuza jina lake, ni manukato mbele yake. Amina. Hata kama ni dakika moja, ni dakika 5 za kumsifu Bwana kwa kinywa chako, kutaja ukuu wake, ya kwamba yeye Yesu Kristo amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Yeye ndiye njia. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Omba hivyo na mwambie Bwana, maisha yako mikononi mwako. Msifu ukimwambia upepo huvuma mashariki na magharibi, ukizitangaza sifa zake. Msifu jinsi alivyokuumba na alivyoiumba dunia, bahari na vile unavyoviona, na ukasema amina. Bila kumwambia naomba Bwana ubariki watoto wangu, bila kumwambia naomba Bwana nipate kazi, bila kumwambia Bwana naomba uniponye ugonjwa huu. Neno la Mungu linasema ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Paulo na Sila maombi yao hawakumwambia Mungu tunaomba ututoe gerezani. Paulo na Sila hawakumwambia tunaomba milango ya gereza ifunguke. Paulo na Sila hawakusema Bwana, kwa nini tuko katika kifungo, tunaomba ututetee. Biblia inasema maombi ya Paulo na Sila mbele za Mungu ilikuwa ni sifa. Ilikuwa nini? Hawakumwambia Bwana tufungue. Hawakumwambia Bwana tumefungwa. Hawakumwambia Bwana tunateseka. Maombi ya Paulo na Sila ilikuwa manukato mbele za Mungu. Baada ya kwenda mbele za Bwana kwa maombi ambayo ni manukato, Biblia inasema misingi ya gereza, kuta za gereza, ardhi inayozunguka gereza ikafanyaje? Ikatikisika.
Na ilipotikisika, walinzi wa gereza wakashangaa, wakawa kama wafu. Milango ya gereza ikafunguka, wakashikwa na hofu kuu, wakaenda kukimbia gerezani kuangalia kama wafungwa wao, kama Paulo na Sila wameondoka. Waliwakuta Paulo na Sila wameketi, maana hawakuomba kuondolewa gerezani, mara hawakuomba milango ya gereza ifunguke ama waachiliwe. Wao walikuwa na msifu Mungu. Wakamwambia mlinzi, usiogope, amani iwe, sisi tupo. Tulikuwa tunamsifu Bwana. Hicho ulichokiona yalikuwa ni maombi ya sifa. Amina. Bado hatujaomba kutolewa, tulikuwa tunafanya nini? Sifa. Kwa hiyo wakati wa kuomba kutolewa bado. Amen. Huo ndio ukuu wa Mungu. Na walikataa kutoka kwa sababu walisema hatujaomba kutoka. Wakasema kama mnataka tutoke, maana walitukamata kwenye mkutano, wakatupiga kwenye mkutano, wakaja kutufunga. Sasa wale waliotuleta huko gerezani ndio uwaite waje kututoa, watupeleke tena mbele ya mkutano, waseme tulikuwa hatuna hatia, maana sisi hatujaomba kutoka. Oh, haleluya! Maombi ni manukato. Muombe Bwana akuwezeshe kwenda mbele zake kwa sifa, kwa shukrani. Anapendezwa nazo. Haleluya. Katika mstari wa 6 Biblia inasema, nawe utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, hapo nitakapokutana nawe. Kumbe sanduku la agano pia linaitwa sanduku la nini? La ushuhuda. Kwa hivyo linaitwa sanduku la Mungu, linaitwa sanduku la Bwana, linaitwa sanduku la agano na linaitwa sanduku la ushuhuda. Kwa hivyo Mungu alimwambia Musa ya kwamba madhabahu hii ya uvumba inatakiwa iwe karibu ama inaelekeana na sanduku la ushuhuda, kwa maana ya sanduku la agano, iwe mbele ya kiti cha rehema. Tuliona ya kwamba kama hili ni sanduku la agano, basi kiti cha rehema kilikuwa kama hapa ilipokaa kompyuta hii laptop. Kwa hivyo Mungu alimwambia ya kwamba uvumba huu uwe ukichomwa karibu ama mbele ya nini? Ya kiti cha rehema. Maana yake ni kwamba moshi ule unaotoka kwenye uvumba usambae kwenye kiti cha rehema. Kiti cha rehema ni mahala aliposhuka Bwana, ama ni mahala ambapo uwepo wa Mungu ama nguvu za Mungu zilishuka. Bwana Yesu apewe sifa. Uvumba ulichomwa karibu na sanduku la agano, mbele ya kiti cha rehema. Maana yake ni nini? Ndani yako lazima uwe na Roho Mtakatifu ikiwa maombi yako yatafika mbele za Bwana, ikiwa maombi yako yatakuwa manukato. Maana sanduku la agano ama sanduku la ushuhuda lilikuwa ni nguvu kwa wana wa Israeli. Tuliona kwa sanduku la agano Yeriko, ukuta wa Yeriko ulianguka. Makuhani walipoliinua sanduku la agano na kuvuka Yordan na kukanyaga maji ya mto Yordan, Yordan iligawanyika.
Ndani ya sanduku la agano ndiko kulipokuwa na uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu. Leo hii nguvu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndani yetu kama hekalu la Bwana, tamani sana kuwa na nguvu ya Mungu, maana manukato, maombi yako yananyanyuliwa mbele za Mungu wa miungu na Roho wa Kristo, Yesu Kristo, yeye anayetuombea, yeye ambaye ni upatanisho. Nami niseme na wewe jioni hii ya leo ya kwamba shetani ni mtu anayeiga. Shetani huiga, hajawahi kuumba kitu chochote. Yeye anaiga utendaji wa Mungu. Katika hema la kukutania, Biblia inasema zilitolewa sadaka za kuteketezwa wanyama, ambao nyama ziliteketezwa kuwa dhabihu, ambao damu yao ilinyunyizwa kuwa ondoleo la dhambi ama kuwa baraka. Leo shetani anaiga. Tumeona uvumba ni manukato mbele za Bwana. Tumeona uvumba wetu leo ni maombi, lakini shetani anawadanganya watu. Mara ngapi mmepita katika mitaa Tegeta, mmepita katika mitaa Mwenge, mmepita katika mitaa Kariakoo, mbele ya duka ukaona moshi inatoka hivi. Mfanya biashara huyo amechoma, wanasema udi ama ubani, na unakuwa na harufu fulani hivi, wakidhani ya kwamba nguvu ile ya manukato ama itafukuza mapepo ama itavuta wateja kwa nguvu ya kimapepo. Kwa hivyo wengine kuchoma udi ama ubani kuvuta wateja kimapepo. Na ninasikitika kusema hata baadhi ya makanisa leo wanafukiza uvumba. Wangapi mmeona kanisani watu wakifukiza uvumba? Mmewahi kuona jamaa akishika kadude hivi anafanya hivi? Sio ni ibada za kuzimu. Wewe ukiona tu mtu anafanya genge kushoto kulia, moshi unapanda juu, genge kushoto kulia, moshi unapanda juu. Hizo ni sadaka kwa mapepo. Ondoka kwenye kanisa hilo, ondoka kwenye hilo hekalu. Hawaabudu Mungu wa kweli, wana Mungu wao wanaomjua. Leo hii watu huambiwa ama hutakiwa kuchinja wanyama. Wanatoa ng'ombe, wanatoa mbuzi, wanatoa kondoo ili damu itumike ama nyama itumike. Wengine wanadhani mikosi yao itaondoka, wengine wanadhani wataponywa magonjwa yao. Jambo hili halipo tena. Yesu Kristo alikwenda msalabani mara moja tu. Ile damu iliyokuwa inatolewa na mafahari haikutosha kuleta uzima, kuleta uponyaji. Haikutosha kila wakati kuleta uponyaji. Ililazimika kila ukitenda dhambi utoe, umwage damu. Kila ukitenda dhambi umwage damu, kukumbusha ya kwamba dhambi huleta mauti, na wewe umetenda dhambi. Uhai wa mnyama ndio uondolewe badala ya uhai wako. Lakini mara moja Yesu alikufa na damu yake akautoa uhai wake juu ya msalaba. Hatuhitaji damu ya mbuzi kuponya magonjwa au damu ya kondoo. Wanaohitaji damu ya mbuzi na damu ya kondoo Ni mapepo na majini na watu wanaotumikia yule joka, Ibilisi, Shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Pentekosti Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasafi Matayo. Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa.